Wapendwa, karibuni tusikilize masomo ya Dominika ya pili ya Majilio mwaka B. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 aya ya kwanza hadi aya ya 5 na ile aya ya 9 hadi aya ya 11. Somo la pili linatoka kwa waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya 8 hadi aya ya 14. Na Injili inatoka kwa mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 8. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya: tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani, wakiziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yu aja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kulegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi nilibatiza kwa maji, yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Sawazisha, sawazisha. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya neno la Mungu katika Dominika ya pili ya Majilio, mwaka B wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaendelea kutuweka tayari, kututayarisha kwa ujio ulio mbele yetu. Katika Dominika ya kwanza ya Majilio, Kristo alituhimiza sana akisema, lakini Yesu anatuambia kesheni, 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 bawabu akeshe pia. Leo Mama Kanisa anatupa mwendelezo wa neno la Mungu. Nini kifuate baada ya kukesha? Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Yohane alimshuhudia Kristo, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Injili ya Yohane sura ya kwanza. Yohane alikuja kusawazisha mambo ili Yesu afikie mahali shwari. Mwinjili Marko anarejea kitabu cha nabii Isaya akisema, tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 2. Hii ina maana gani? Maana yake ni kwamba Mungu anamtuma mjumbe wake, yaani Yohane, mbele ya uso wa Kristo ili awaweke watu tayari kwa mapokezi au ujio wake. Mwinjili Marko anaendelea kunukuu, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 3. Mungu anamtuma msawazishaji ili mapito ya Yesu Kristo yanyooke.
Kwa nini Yohane Mbatizaji? Yohane ndiye aliyeitengeneza njia ya Kristo, ndiye aliyembatiza Kristo. Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 15. Akamtambulisha kwa watu akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tunaikuta hiyo kwa Injili ya Yohane sura ya 1 aya 29. Kwa upande wangu mimi, hii sehemu ya Injili ya Yohane imenigusa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa mtu kama huyu kuhangaika mchana na usiku akiandaa njia ya mtu asiyemfahamu ni majitoleo yasiyo na kipimo. Muda wa ujio wa mwana wa Mungu ukatimia kama tunavyoambiwa katika somo la pili. Kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na kwa Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Tunaisoma barua ya pili ya Mtume Petro sura ya 3 aya 9. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yu aja nyuma yangu, ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi hadhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Injili ya Yohane sura ya 1 aya 30 hadi aya 31. Tena Yohane akashuhudia akisema, nimemwona Roho Mtakatifu akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho Mtakatifu akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Injili ya Yohane sura ya 1 aya 29 hadi aya 34. Hapa Yohane Mbatizaji angeliweza kumalizia kwa yale maneno ya Mtume Paulo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 7. Kama trekta itengenezavyo barabara nzuri mahali pasipo na uelekeo, ndivyo na Yohane Mbatizaji alivyofanya kwa Kristo Yesu. Wayahudi walikuwa na mila na desturi zao ya kwamba ili kumrudia Mungu au watu wa mataifa kuwa miongoni mwa taifa teule walihitaji kutahiriwa, yaani kuweka agano na Mungu, kafara au sadaka ya damu, yaani upatanisho na Mungu, na ubatizo, yaani ondoleo la dhambi zote za nyuma. Ubatizo wa Yohane ulidai ungamo la dhambi ili kuwa katika ushirika na Mungu. Ungamo ilikuwa katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza, mtu mwenyewe. Mfano, kuna baba mmoja alikuwa na ndevu nyingi. Alipenda kujitazama kwenye kioo. Alipojitazama akagundua kuwa anatisha na ni mchafu. Baada ya kuzinyoa ndevu zake akagundua ni nadhifu. Kwa hiyo kila mara alikuwa akijitazama kwenye kioo ili ajisafishe. Hii pia lazima kila mmoja wetu, mimi na wewe, afanye tafakari ya kina ya nafsi yake na kuziungama dhambi zake zinazomchafua na kumfanya alegee kiroho na kuifanya roho yake kuwa chafu. Tumkumbuke pia mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake akasema, ninakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Alijifanyia uchunguzi katika nafsi yake na mwishowe akapata msamaha kwa Baba yake, yaani alisawazisha nafsi yake. Injili Luka sura ya 15 aya 18. Sawazisha kwa kusamehe. Sehemu ya pili ni kwa wale uliowakosea. Mfano, wanandoa walikwaruzana, mmoja wao akaenda kwa paroko kuungama. Paroko akamwambia arudi kwanza nyumbani wakamalizane, yaani wakasawazishe shida yao, ndipo aje kuungama, yaani patana na mshtaki wako kwanza. Injili ya Luka sura ya 12 aya 58. Sisi udhani ya kwamba kuomba msamaha kwa Mungu ni rahisi kuliko kwa wenzetu. Sio.
No. Kila bonde litainuliwa na kila mlima utashushwa. Palipopotoka patanyooka na palipo paruza patasawazishwa. Hii ndiyo maana halisi ya kusawazisha. Katika maisha yetu tunayo milima mingi kama majivuno, roho, uzinifu, hasira, jicho na uzembe. Nasi tunaalikwa kusawazisha yote hayo. Hii ni milima ambayo Yohane Mbatizaji anayesawazisha leo na kujazia mabonde yetu ambayo ni kujidanganya, kukata tamaa, ukame wa kiroho, kutosali, kutopokea sakramenti mbalimbali na kutokuwa na ratiba ya sala binafsi. Tusijihurumie sana katika kutenda kazi, tujitoe wazima wazima kama Yohane Mbatizaji alivyojitoa kwa kazi ya Kristo. Tuiishi Injili kwa matendo kama Yohane. Tutafute muda wa kuongea na kumsikiliza Mungu kama alivyoishi jangwani. Tuepuke anasa za dunia hii kama alivyovaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula alichokula, yaani nzige na asali ya mwitu. Ni kutokana na kusawazisha huku tutakuwa watu sahihi wa kumpokea Bwana wetu pindi ajapo mara ya pili na wakati wa sherehe ya kuzaliwa Bwana. Maana katika shangilio tunaalikwa kuwa wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 6. Tumsifu Yesu Kristo.